So hello friend, habari rafiki, assalamu alaikum. Karibuni nyote kwa channel yangu Cook with Mamu Miya J, na leo nimewaletea pishi la bajia za kunde, cowpeas snacks. Hizi ni nzuri sana, unaweza kunywa na chai, unaweza kunywa na soda. So yes, karibuni sana, umakinike na mimi tupike mpaka mwisho wa video yangu, okay? Asanteni sana kwa wote mlio subscribe, na kama wewe huja subscribe, karibu sana na usiache kusubscribe kwa channel yangu Cook with Mamu Miya J. Tupike pamoja, tuoneshane mapishi mazuri mazuri. So yes, na pia usisahau kugusa kengele ili upate video zangu kwa wakati. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele utakuwa wa kwanza kuwa notified kila nitakapotuma video mpya. Okay, karibuni sana, tuanze kupika bajia zetu. Na so yes, mahitaji yetu ya bajia za kunde ni kunde kama hivi unavyoziona hapa. Niko na kunde zangu za kupaaza. Za kupaaza ina maana za kupondwa vipande vipande, sio zile nzima. Na nimezisoki hizi kwa kama masaa mawili, nimezisoak na sasa nimezitoa maji. And then niko na vitunguu maji, niko na kitunguu saumu, niko pia na dania, na nitaweka pia pilipili mbichi ile ya red kidogo iwe spicy, kuwashawasha kidogo. Niko na chumvi pia. Nitaweka pia a pinch of baking powder, baking powder kidogo sana, sio nyingi. So yes, vitu vyetu vyote viko tayari, na sasa tuanze kwa kusaga kunde zetu. Nitatumia food processor. Okay, hakikisha kwanza mikono yako ni misafi kila unapoingia jikoni rafiki, osha mikono yako vizuri na sabuni. So hapa kunde zangu ni kavu, nimezitoa maji yote kama unavyoziona. Kunde ni kavu vizuri, yale maji yote nimeyachunga vizuri na chungio hilo, na nitaziweka kwenye processor hapo, nianze kuongezea na viungo vingine. Nitaweka vitunguu saumu, nitaweka vitunguu vyangu vya maji hapo nusu nusu nitaibakisha, and then nitaweka ile pilipili mbichi kidogo. Hii ni ya kuspice up kidogo, tie ladha ya spicy. Excuse me. Na nitaongezea pia chumvi, chumvi kidogo. Mimi si mlaji wa chumvi nyingi, lakini utaweka nusu kijiko cha chai kile, na nitaweka pia baking powder yangu just a pinch kama hivyo, robo ya kijiko cha chai baking powder, si lazima utie nyingi. And then sasa hapa tutaenda kuanza kusaga kunde zetu. Okay, nifunike vizuri tight, tuanze kusaga kunde zetu. Sage kunde zetu vizuri, ziangalie, uziteremshe chini kama hivyo na mwiko ama spatula, uendelee kuzisaga tena. Kuziteremsha kunasaidia zile kunde kufika kwenye mashini. Okay, hapo zimesagika vizuri. Sasa hapa tutaongezea vile vitunguu vyetu tulivyovibakisha na ile dania pia tutaiongezea hapa. Dania kiasi tu kidogo ya kutia ladha ile nzuri, harufu yake ya dania, usitie nyingi. Na dawa mchuzi hiyo kidogo, curry powder kanusu kijiko hivyo pia ya kutia ile ladha nzuri. Okay, usitie ati nyingi sana, lakini kama mapenzi yako wapenda curry powder na dania utaweka nyingi. Mimi napenda kiasi kama hicho tu kidogo. Na hapa kunde zetu zimesagika vizuri. Sasa tutazitransfer kwenye bakuli jingine, na kisha hapa tutaelekea kwenye sasa kuzichoma hizi bajia zetu za kunde. So yes, karibuni sana wapenzi, msiache kusubscribe kwa channel yangu, pia msiache kunifollow kwa Facebook page yangu. Niko na Facebook pale natumia Mamu Miya J, Cook with Mamu Miya J, same na hii, na pia pale Instagram natumia Cook with Miaj. Usiache kunifollow kwa social medias.
Pia tuwe marafiki, itapendeza sana. Okay, na pia mshare kwa marafiki na jamii, pengine nao watapenda recipes zangu wazijaribu. Hizi snacks ni nzuri na ni haraka tu kufanya. It's a fast snack, haichukui muda. So yes, mimi hapa nimewarusha kidogo, nilikuwa nishaweka mafuta yangu kwenye moto na nimeanza kuweka bajia zangu kama hivyo unavyoziona. Process ni hiyo tu, kusaga na kuenda kuchoma. Ijapokuwa kwenye kuchoma hakikisha moto wako usiwe mkali, kwa sababu moto ukiwa mkali bajia zitaiva juu, ndani zitakuwa bado ni mbichi. Okay? So nitazitia hapo zote nimalize, tuzigeuze geuze, zipelekee mwiko huku na huku ili zisiive pande moja. Ona hizo zangu za mwanzo zimeshaanza kuwa nyekundu, za mwanzo zimeanza tayari kugeuka rangi. Tamalizia ya mwisho hiyo, na sasa tuzigeuze geuze bajia zetu ziwe nzuri na za kupendeza kabisa. So yes, karibuni tena returning members, msiache kugusa kengele ili mupate notification wakati wote nikipost video zangu, na mshare pia kwa marafiki na wapenzi wenu, pengine huenda wakapenda nao mapishi kama haya na wao pia wakajaribu. Hizi ni bajia za kunde, pishi wetu wa leo. Ni cowpeas, ni nzuri sana, unaweza ukanywa na chai, unaweza ukanywa na juice. It can be for breakfast, it can also be a snack. So yes, tugeuze geuze kama hivyo unavyoona, ninavyogeuza geuza hapo. Bajia zangu sasa ziko kwenye mkondo wa mwisho, karibu tutazitoa. Zimeiva vizuri, sasa nazifanyisha rangi. Endelea kuzikoroga hivyo, na the more ukiziacha zikiiva vizuri hivyo kufanya hiyo golden color, ndo zinakuwa ile crispy like, ukitafuna ziko crispy nzuri sana. Si unaona hapo rangi imebadilika vizuri? Imebadilika rangi vizuri, zimekuwa very golden, nzuri zavutia. Na hapa sasa nitaanza kutoa bajia zangu, ziko tayari kuwa served. Okay, asanteni sana wapenzi kwa kusubscribe, na msiache kucomment na kushare. So bye bye, see you in my next video. You see how? Umeziona zinavyopendeza, zinavyovutia, ni laini, zimeiva vizuri na ziko crispy like ukizitafuna ziko crispy. Ni upishi mzuri sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu mpaka mwisho, na pia msikose kuangalia video zangu zitakazofuata. Mapishi yangu ni rahisi na ya faster faster, yani ni fast ku make hizi recipes zangu, okay, na hazina gharama nyingi pia. Asanteni sana, bye bye, be safe.